Msimu huu ni mahususi zaidi kwa maeneo yaliyoko magharibi mwa nchi na maeneo yaliyoko kusini, kwa maana ya maeneo ya mikoa ya Kigoma, maeneo ya mkoa wa Tabora, Katavi, Rukwa, lakini pia na maeneo ya kati, Dodoma na Singida, pamoja na maeneo yaliyoko kusini mwa nchi kwa maana ya Mbeya, Njombe, Iringa, kusini mwa Morogoro, Ruvuma, Lindi pamoja na Mtwara. Maeneo ya kaskazini mwa nchi tayari utabiri wake tulikwisha kuutoa, na kama jinsi utabiri ulivyotolewa tunaona kwamba mpaka sasa hivi hatujaweza kutoa mrejeo wowote wa ule utabiri. Kwa hiyo utabiri ule tunatarajia kwamba utakuwa kama jinsi ulivyotolewa, ya kwamba maeneo hayo ya kaskazini yatakuwa na mvua ambazo kwa kiwango kikubwa ni za chini ya wastani. Sasa kwa maeneo haya ya kusini ni nini tunachotarajia? Nikianza na maeneo yaliyoko magharibi mwa nchi kwa maana ya mikoa ya Kigoma, Tabora pamoja na Rukwa. Katika maeneo haya tunatarajia kwamba ni maeneo ambayo yatapata mvua za wastani hadi chini ya wastani, wastani hadi chini ya wastani. Na mvua katika maeneo haya zitaanza katika wiki ya kwanza na ya pili ya mwezi Novemba 2020, hasa katika maeneo ya Katavi na Tabora. Tunatarajia kwamba mvua zitaanza katika maeneo hayo, lakini kadiri msimu unavyoendelea mvua hizi zitaweza kuendelea kusambaa katika maeneo mengine yaliyo magharibi, kwa maana ya mikoa ya Kigoma pamoja na maeneo yaliyoko mashariki mwa mkoa wa Katavi kuelekea kwenye wiki ya tatu mpaka wiki ile ya nne. Mvua hizi katika maeneo haya tunatarajia kwamba zitaisha katika wiki ya nne ya mwezi Aprili mwaka 2021. Sasa maeneo ya Tabora pamoja na Katavi ambayo yanatarajiwa kuwa na mvua za chini ya wastani ni yale tu ambayo yako mashariki. Lakini kwa maeneo haya yaliyoko magharibi, kwa upande wa Tabora na Katavi, tunatarajia kwamba yenyewe yatapata mvua ambazo ni za wastani hadi juu ya wastani. Naona kwamba ni mvua ambazo zitakuwa ni nzuri kwa ajili ya shughuli za kilimo, wastani hadi juu ya wastani. Lakini mvua hizi zinatarajiwa kuanza kama jinsi zinavyoanza katika maeneo ya mashariki mwa mikoa hiyo, ambayo ni wiki ya pili, wiki ile ya kwanza na ya pili ya mwezi huu unaokuja wa Novemba. Maeneo ya kati, mikoa ya Dodoma pamoja na Singida. Maeneo haya tunatarajia kwamba yatapata mvua ambazo ni za wastani hadi juu ya wastani, wastani hadi juu ya wastani, na zenyewe ni mvua ambazo zitakuwa ni nzuri, na tunatarajia kwamba mvua hizi zitaanza kati ya wiki ya kwanza na ya pili ya mwezi Novemba mwaka huu wa 2020. Lakini mvua hizi zitaendelea kunyesha kwa kipindi chote cha msimu, japokuwa tunatarajia kwamba katikati ya msimu uwepo wa vipindi vifupi vya mvua kubwa vinaweza vikajitokeza, uwepo wa vipindi vya ukavu ambavyo vitakuwa hakuna mvua, kitaalamu tunaita dry spells, inaweza kujitokeza kwenye maeneo haya. Lakini kuisha kabisa kwa mvua tunatarajia kwamba ni wiki ya nne ya mwezi April mwaka 2021. Maeneo yaliyoko nyanda za juu kusini magharibi, kwa maana ya mikoa ya Mbeya, Iringa pamoja na mkoa wa Njombe. Maeneo hayo tunatarajia kwamba yatapata mvua ambazo ni za wastani hadi juu ya wastani, wastani hadi juu ya wastani, na mvua hizi zinatarajiwa kuanza wiki ya pili ya mwezi Novemba mwaka 2020, na zenyewe pia zitaendelea kunyesha na zitaisha wiki ya nne ya mwezi Aprili 2021. Maeneo yaliyoko pwani ya kusini kwa maana ya mikoa ya Mtwara pamoja na Lindi pamoja na baadhi ya maeneo yaliyoko kusini mwa mkoa wa Morogoro. Maeneo haya yanatarajiwa kupata mvua za wastani hadi juu ya wastani, na mvua katika maeneo haya zinatarajiwa kuanza wiki ya pili ya mwezi Novemba mwaka huu wa 2020 kwa maana ya mwezi unaokuja, Lakini mvua hizi zitaisha wiki ya 4 ya mwezi Aprili 2021. Maeneo yaliyoko kusini mwa nchi kwa maana ya mkoa wa Ruvuma, tunatarajia kwamba maeneo haya pia yatapata mvua ambazo ni za wastani hadi juu ya wastani. Na mvua hizi pia zitaanza wiki ya pili ya mwezi Novemba 2020, lakini zinatarajiwa kuisha wiki ya pili hadi ya tatu ya mwezi Aprili 2021. Kwa hiyo kwa ujumla utaona kwamba eneo lote ambalo linapata mvua hii inaanzia Novemba mpaka April, kwa ujumla tunatarajia kwamba tutakuwa na mvua ambazo ni nzuri, kwa maana kwa kiwango kikubwa tunaona kwamba tutakuwa na mvua ambazo ni za wastani, isipokuwa tu kwa maeneo yale yaliyoko magharibi ambayo tunatarajia kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo yatapata mvua ambazo ni za chini ya wastani. Lakini pia vipindi vifupi vya mvua kubwa vinatarajiwa katika maeneo yote, hata katika haya maeneo ambayo tutaweza kupata mvua ambazo ni za chini ya wastani. Ni athari gani basi na ushauri ambao tunautoa kulingana na mwelekeo huu wa mvua? Tukianza na sekta ya kilimo na usalama wa chakula, kwa sababu mvua katika maeneo haya zinatarajiwa kwamba ni mvua nyingi za kutosha kwa kiwango kikubwa, tunatarajia kwamba unyevunyevu wa udongo utakuwa wa kutosha kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kilimo. Lakini pia maji yanaweza yakawa ni mengi kutokana na mvua ambazo zinatarajiwa kuwa nyingi. Kwa hiyo mazao yasiyohitaji maji mengi yanaweza kuathirika kutokana na mvua hizi ambazo zinatarajiwa kuwa ni nyingi. Lakini kunaweza pia kukatokea uharibifu wa miundombinu ya umwagiliaji ambao unaweza ukajitokeza na hivyo kuwa na athari katika shughuli mbalimbali za kilimo. Teknolojia ya uvunaji maji inashauriwa iweze kutumika kwa sababu tuna mvua nyingi. Kwa hiyo maji haya kama yataweza kuvunwa vizuri na kuhifadhiwa, yanaweza kutumika wakati wa baadaye ambapo tutakuwa na upungufu wa maji. Lakini hata ndani ya msimu wa mvua kuna vipindi ambavyo vinaweza vikajitokeza vya ukavu. Kama wananchi na wakulima watakuwa wamevuna haya maji katika kipindi kile cha ukavu, wanaweza wakayatumia kwa ajili ya yale mazao ambayo yanahitaji maji mengi.